Turejee kwenye maudhui ambayo ndio kwa sababu ya kukusanya hapa, na tayari maelekezo yangu nimewasilisha na nafikiri mmeyafahamu vizuri. Kuna sehemu ambayo mtu alifahamu mwanzo wa maelekezo yangu kuanzia sekta ya maimamu, mashehe wa kata na walimu. Kuna mtu ambaye alielewa? Naomba nihoji mashehe wa kata, naanza na nyinyi, mko tayari kwenda kufanya sensa ya waumini ya Waislamu katika kata zenu? Mko tayari? Na mnachukua muda gani kwamba zoezi hili litakuwa limekamilika? Ni muda gani mnataka mpewe ili zoezi hili liwe limekamilika? Maana tukitoka hapa tunakwenda kwenye uwajibikaji. Mpewe muda gani? Mwezi mmoja, mwezi mmoja, mwezi mmoja.
Mwezi mmoja utoshi bwana.
Mwenyekiti wa jumuiya ya vijana anasema mpewe mwezi mmoja na siku 15, sawa sawa? Limepita hilo? Naam.
Mwezi mmoja ni muda mfupi sana.
Naam.
Kulingana na zile population, kuna maeneo kuna watu wengi na hivi na hivi, na unaweza kwenda kusensa kwa kila hekima cha wastani miezi 3 limeisha.
Hoja yako wewe. Miezi mitatu nakubaliana. Yule kapinga, wewe hoja yako ikumaje?
Kazi ya sensa.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Wazee wangu, tunakusudia kwenda kuimarisha Uislamu. Tunaenda kuimarisha Uislamu. Mimi ni waombe, tutakapokuwa tumetoka hapa, makatibu wa kata wapo, shekhe wa kata upo, watu hao watawaita makatibu wa kila msikiti na maimamu wao, wakakaa kikao cha pamoja, wakalishana haya ambayo tumelishwa na shekhe, lakini tukapeana mikakati jinsi gani tunafanya hiyo kazi. Kila msikiti ukasimama kwenye eneo lake, wataorodhesha wale wote ambao wametakiwa, watapeleka kwenye kata, kata inafanya majumuisho, na baada ya kufanya majumuisho mtaainisha yatima wako wangapi, wajane wako wangapi na watu wazima. Mimi nafikiri kazi hii
Hoja yako wewe unatoa muda gani?
mwezi mmoja na nusu unaweza ukatosha shekhe.
Mwezi mmoja na nusu.
Mimi nilikuwa naomba.
Watukufu viongozi, naomba mwezi mmoja na nusu tuwe tumejitahidi, kwa sababu tuko nyuma sana. Tukubaliane na hali, tazame na hali kwamba tuko nyuma sana. Mwezi mmoja na nusu unatosha. Tumekubaliana mwezi mmoja na nusu unatosha. Lakini kuna swala zima la ukusanyaji wa zaka, taaluma kwa Waislamu na uandaaji wa jengo la ukusanyaji wa zaka. Mmelipokea? Mmelipokea? Nafikiri kwa haya sasa tufike mwisho wa kikao chetu. Kuna jambo shekhe? Kuna jambo kidogo? Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu wajumbe wa semina hii fupi, ni waombe yote haya yatakamilishwa na vitu vikubwa vitatu. Jambo la kwanza, ukweli, uaminifu, uchapakazi. Mambo matatu haya yakifanyika vizuri, basi tutakuwa hatuna shaka kwa kila mmoja katika ngazi yake na katika nafasi yake. Walimu wakiwa wa kweli, wakawa waaminifu, wakasomesha kidhati, wakawajibika katika kazi yao, basi mafanikio yatakuwepo ni makubwa. Mashehe wa kata kadhalika, maimamu kadhalika, tutafika vizuri. Lakini yote haya yatawaliwe na vitu vikubwa viwili: subira na uchamungu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyekiti wa vijana na hoja nasema tuingie Mheshimiwa mstaafu maneno malize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, kwa ushauri na kwa uzoefu, mashehe wengi wa kata hawana ofisi. Unamtafuta shekhe wa kata, anaenda kufanyia suluhu nyumbani kwake, kwenye kikao cha nyumbani kwake. Sasa ushauri wangu, shekhe wa kata wawe na ofisi ili waumini wako wakutafuta wakupate ofisini kwako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumemwona na shekhe hapa, badala ya kwenda kujengwa ghala la zaka, kila shekhe wa kata anatakiwa ajenge ofisi ya kata. Shekhe ghala amelifuta, ofisi kwanza. Tuko pamoja kwa wazo la shekhe.
Asante sana.
Ya Rabbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi nadhani na maneno yangu huwa ni mshale, lakini sichelewi kusema naiona Singida inaenda katika mwanzo unaotakiwa, naiona na siamini, naamini kuona waumini wote walioitikia wito huu na kufurahi kuiona sasa imesimama kwa wakati mmoja, na sichelei kusema kubadilika na kujitambua na tuache mazoea. Naona neno tuache mazoea na kubadilika kidogo itakuwa gumu, ila namuomba Mwenyezi Mungu kwa jicho analotizama tukiwa humu ndani, aendelee kutizama pia akiwa nje. Kama tumeingia tukiwa wamoja, tukaruka vizingiti, tukaanza kuwa na makundi ya kutofautiana huko, basi Mwenyezi Mungu akitizama yoyote kwa jicho lililokuwa na ladha kubwa juu yake. Sababu tumeangalia Singida hatuna jambo lolote linalofanya sisi tukaenda mbele zaidi ya kudidimizana na kuwa na migogoro isiyokwisha na kuwa na makundi, na makundi hayaletwi na watu wa chini, yanaletwa na watu wa juu. Lakini alhamdulillah kwa safu hii tunayoiona imekaa hapa, na sisi tumeitikia wito na imani, umoja huu tunaotaka kuja kujenga Singida tutairudisha wakati ule watu watakuja kusoma dini hapa. Lakini sasa hivi imekuwa Singida tulipoitoa hapa kipindi cha nyuma, watu wanakuja kujifunza majungu. Lakini sasa naona Singida nataka kurudi kule ilipokuwa zamani, watu wanakuja kusoma dini na kuondoka na kwenda kuwafundisha wengine. Mimi binafsi si mhudhuriaji sana wa vikao, nakwepa vitu vinavyoitwa makundi. Ndio maana leo nilipoambiwa kikao kiko msikitini hapa, nikasema msikitini nitaenda, sababu nitaonekana nimeenda kusali nimetoka. Lakini sio kuingia ofisi ya BAKWATA, tukishatoka pale makundi, ukisimama na huyu kesho bila kusalimia. Hiyo na imani sasa hivi imefutika. Na lingine ambalo ni kubwa, vijana, twendeni na kasi anayoitaka Mufti, na hata wazee. Wazee ni dawa, sababu kijana huwezi kwenda bila kuwa na mzee, na mzee akijitambua, akijitathmini vizuri kama anaenda kuendana na kasi ya vijana, basi akatupeleka hata na sisi vijana sehemu zinazostahili ambazo zilizokuwa na bora zaidi katika Uislamu. Lakini ndani ya hili tunaloliomba sasa hivi sisi Waislamu wa mkoa wa Singida, naomba Sheikh wa mkoa, dira hii unataka kutupeleka nayo ni dira bora, ni milioni na mwanga unaokuja tunaohitaji sisi Waislamu wa mkoa wa Singida. Hivyo binafsi sichelei kusema, kwa juzi nilikuwa sipo ndani ya siku mbili tatu hizi, kurudi nikapata taarifa ndani ya mitandao, ndani ya nini, nikasema mimi kama mwenyekiti wa vijana, kwa hatua uliochukua Sheikh wa mkoa na baraza la masheikh mkoa, naunga mkono swala la 100% Kuisimamisha halmashauri yako ya mkoa ndani ya mkoa wetu wa Singida. Sababu nimeunga mkono kwa sababu gani Waislamu? Siongei kwa chuki wala siongei kumfurahisha shehe. Halmashauri ndio ilitakiwa, halmashauri ya mkoa, wajumbe wake na mwenyekiti wake ndio ilitakiwa tupeleke mbele sisi tuwe na miongozo mikubwa na maendeleo makubwa ndani ya Uislamu, ndani ya mkoa huu wa Singida. Lakini nikasikitika kiongozi tuliomteua kwa kutumia katiba ya BAKWATA na kufuata miongozo ya BAKWATA, baada ya utenguzi ule kusimamishwa kwa muda, huyo huyo tuliomchagua tena anaikataa katiba ya BAKWATA na anakataa maamuzi ya baraza la mashehe. Sasa tukasema, nikajiuliza, katiba hii unaitetea wewe kiongozi ukiwa ndani ya BAKWATA, lakini leo hii ukiamua simama ndani ya BAKWATA unaikataa katiba ile tena unataka uiruke viunzi. Sasa jamani, nauliza waumini, huyo ni kiongozi anakufaa? Viongozi waumini, na wauliza, si mko mashehe na makatibu hapa? Kiongozi huyo huyo akiwa kwenye BAKWATA anaitetea katiba ile ile ya BAKWATA, lakini leo ukimtoa kwenye BAKWATA katiba ile anaikataa, huyo mtu anakufaa? Anakufaa? Mbona mwitiki tuache unafiki? Hivyo basi mimi bwana, katika maamuzi uliochukua Sheikh wa mkoa na baraza lako la mashehe, naunga mkono kuisimamisha kamati ya halmashauri kwa muda usiojulikana.